Jamii inakuwa shirikishi kwa 100%. Na nataka niseme kwenye hili, kwenye shehia hizi ambazo tunaendelea nazo, hapa zimetajwa shehia 4, lakini pia kuna kamati hizi ambazo tutaendelea nazo katika shehia 3. Kamati ambayo haitokuja kuleta madhara baadaye, kamati ambayo haitokuwa ndio chanzo cha mgogoro. Na nafikiria kwamba tukiwashirikisha watu wakiwataja pale, sisi wenyewe tunajua kwamba nani anaweza kufanya kazi gani na nani ana uwezo wa kufanya shughuli gani. Kwa hiyo pale watakapochagua wale watu kwa idadi ya namba ambayo inahitajika.
Pia kutakuwa na uandaaji wa ramani ambayo ramani hiyo itaonyesha hayo maeneo kwamba eneo gani litatakiwa kuhifadhiwa na eneo gani linatakiwa kwa ajili ya matumizi. Baada ya hapo, watakaa pamoja, wataandaa sheria zao ndogo ndogo.
Tulivyoboresha lile tuta na sehemu zingine kwenye uzalishaji wa mpunga, mihogo, migomba. Kwa hiyo ile inakusudia kukamilisha lengo la kuongeza usalama wa chakula. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuko kwenye lengo kubwa la pili ambalo ni kurejesha ardhi iliyoharibika. Yaani kufanya uhifadhi. Sasa uhifadhi hapa tunahifadhi mikoko. Tunahifadhi miti iliyo uwanda.